Wakazi wa kijiji cha Nyamikoma kilichopo wilayani Butiama mkoani Mara wameiomba serikali kusaidia kukamilisha ujenzi wa zahanati ya Pida inayojengwa kwa nguvu za wananchi. Pendo Mwakyembe na taarifa kamili.
Ukosefu wa huduma ya afya katika kijiji hiki cha Nyamikoma kilichopo wilaya ya Butiama kunasababisha changamoto mbalimbali hasa kwa mama wajawazito na watoto chini ya miaka 5 ambao wamekuwa wakikumbana na adha hii kutokana na kutembea umbali mrefu kwenda kutafuta huduma hii, hivyo kupelekea wengine kupoteza maisha wakiwa njiani ama kujifungulia njiani.
Tunatoka hapa kwenda Butiama. Vile vile usafiri wa usiku hatuna, tunapata shida sana.
Tukikutana na magonjwa yanayotubana kwa haraka haraka, tunapata shida sana.
Sera ya afya inaelekeza kila kijiji kuwa na zahanati, lakini kwa kijiji hiki hali ni tofauti.
Niwaombe serikali mtie nguvu, mtuonee huruma, tuwasii tu kwa neema yenu mtusaidie hii zahanati ianze.
Washukuru wadau waendelee kutushika mkono ili tumalizie zahanati yetu.
Hadi sasa zaidi ya shilingi milioni 70 zimekwisha kutumika katika ujenzi huu, huku gharama zikitarajiwa kugharimu zaidi ya shilingi milioni 150.
Wananchi waliona ni vema sasa waanze ujenzi huu wa zahanati ili kuweza kuwapunguzia kutembea umbali mrefu unaosababisha kupoteza kina mama wengi njiani kwa vifo vya mama na watoto.
Zahanati ikikamilika itahudumia wananchi wa kijiji cha Nyamikoma zaidi ya 7,000, lakini pia na wananchi wengine, kwa sababu ni huduma ya afya, ni kila mmoja atapata huduma.
Hitaji hili linawafikia wadau mbalimbali, ambapo kampuni ya ujenzi na ukarabati wa miundombinu ya usafirishaji na usambazaji wa umeme Tanzania wanachangia mifuko ya saruji ili kuunga mkono jitihada za wananchi.
Tulifikwa na ombi na tukaona tujitolee kuja kuwaletea mifuko hiyo 100 ili kusaidia jitihada zao, na pia sisi baada ya kufika hapa tumeona kazi iliyofanyika na kazi ambayo bado. Kwa hiyo tunawashauri wengine wawe ni taasisi za umma, makampuni binafsi, hata watu binafsi waweze pia kuchangia jitihada zao hizo.
Pendo Mwakyembe.